Kwa hiyo nitaendelea kuomba tu mniwe radhi. Kiswahili changu kikaonekana kupinda, basi Roho Mtakatifu ahusike na mengine ya kuweza kukipanga sawa sawa. Ila najua kwamba Roho Mtakatifu ambaye anaye malugha zote atanisaidia kusudi nipate kushika Kiswahili vizuri, nikielewe vizuri, nikiongee vizuri, nihubiri kwa Swahili ya Tanzania mpaka Mtanzania maanisha na mwenyeji tu. Amen. Tokea Jumatatu, Jumatano nafikiri tulikuwa tukizungumzia neno ambalo tulikuwa tunatia taifa la Mungu moyo, watoto wa Mungu moyo, kuwaonyesha kwamba hauko mahali ulipo kwa bahati mbaya, lakini ulikuwa kwenye mafikara ya Mwenyezi Mungu kabla wewe hujaumbika bado. Tukasema ya kwamba kabla Mungu akuumbe alikuwa ameshaumba kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Kabla hujaingia katika tumbo la mama, Mungu alikuwa ameshapanga kila kitu. Na nikasema ya kwamba, niko nakumbusha tu kwa wale ambao hawakuwepo, nikasema ya kwamba hakuna kitu kipya ambacho Mungu atakiumba tena kwa ajili ya maisha yako, lakini yote inayohusu maisha yako Mungu alishaiumba kabla wewe haujaingia katika tumbo la mama. Na nikasema tukafahamu hiki kitu, hakuna yule ambaye anaweza kumuua mwenziwe kwa ajili ya pesa, sababu yameinuliwa nimsikilie wivu. Sina cha kumsikilia wivu, sababu yaliyopangwa kwa maisha yake ndiyo imetimilika, na mimi inanibidi tu nisubiri ili iliyopangwa kwa maisha yangu muda wake ufike, ili na mimi nipate kurizika nayo. Haleluya. Tulisoma katika kitabu cha Zaburi sura 20, sura 130 tafadhali na 9 mstari wa 16. Pale tukasoma namna Daudi anasema, Daudi iko nasema ya kwamba kabla mimi niingie katika tumbo la mama yangu, tayari Mungu alikuwa ameshanijua, na yote ya maisha yangu, siku zote za maisha yangu zilikuwa zimepangwa kabla mimi sijaingia katika tumbo la mama. Tukasoma tena katika kitabu cha Yeremia sura 1 mstari sura ya kwanza mstari wa 5. Tukasema Yeremia Mungu alikuwa ameshampanga kama vile nabii wa mataifa kabla Yeremia hayaingia katika tumbo la mama yake. Na hii ambayo nawazungumzia watoto wa Mungu, siwazungumzie kwa kuwatia moyo, lakini nawazungumzia ile ambayo inakuwa ni ukweli wa neno la Mungu. Kila kitu cha maisha yako kilipangwa kabla wewe hujazaliwa. Watoto utakaowazaa si siku uliwazaa ndio wamezalika, lakini watoto ambao umewazaa waliweza kuumbwa kabla wewe wakati mwingine haujaingia katika tumbo la mama yako. Mungu alikuwa ameshakupangia hesabu ya watoto uliokuwa nao, kazi watakaoifanya, kama ni mawaziri, kama ni watu ambao watainuliwa kimaisha. Mungu alikuwa ameshaipanga kabla wewe haujaingia katika tumbo la mama yako. Sasa kwa hiyo, kama vile mtoto wa Mungu hauna budi ya kubabaika, hauna budi ya kusumbuka, hauna cha kutaabika kwa ajili ya maisha, sababu maisha yako yameshapangwa kabla wewe haujazaliwa bado. Sieleweki. Narudilia tena kusema hivi, yote ya maisha yako yameshapangwa kabla haujazaliwa.
Amen.
Haleluya. Kwa kifupi ni hiyo ndio tulikuwa tunazungumzia, ila kwa leo Mungu amenipa tena neno fupi ya kuweza kuzungumza na taifa lake. Katika kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 16, pia Zaburi sura 90 mstari wa 12. Mwishowe tunasoma Yohane sura 9 mstari wa 4. Mama, naomba msaada. Yeah.
Nasoma Biblia inasema,
Pole.
mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu.
Kiukomboa wakati, kwa maana siku hizi ni za uovu. Basi Zaburi sura 90 mstari wa 12. Tumieni vizuri muda ulio nao, maana siku hizi ni mbaya. Asante. Zaburi 90 mstari wa 12.
Zaburi 90 mstari wa 12, Biblia inaandika,
Asante mama.
basi utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Basi utufundishe kuzihesabu siku zetu, ili tujipatie moyo wa hekima. Yohane sura 9 mstari wa 4.
Imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mada fupi ambayo nitazungumzia tu ni kuhusu muda. Haleluya. Katika kitabu cha Waefeso wametusomea neno la Mungu linasema, inanipasa nifanye kazi niliyotumwa kuifanya, maana siku mbaya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo silale, tufuatane vizuri pole pole tu. Hii ingine mshairi wa ambao tumesoma katika Zaburi sura ya 90 mstari wa 12, pale ni Musa ambaye anafanya maombi. Anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, utufundishe kujua kuhesabu siku zetu ili tupate kujifunza kuwa na moyo wa hekima. Haleluya. Mtoto wa Mungu, nilitafuta tu nikwambie hivi katika ujumbe huu ambao ninakuletea asubuhi ya leo kuhusu wakati, namna inakubidi, inanibidi, inakupasa, inanipasa mimi ujue kutunza vizuri muda ambao Mungu ametupatia. Haleluya. Nitakwambia kwa experience kidogo ambayo ninakuwa nayo. Kuna vitu, kuna mambo mane ambayo mwanadamu anakuwa na ugumu ya kuweza kuitunza vizuri. Lakini sisi tutazungumzia namna ya kutunza wakati ambao Mungu amekupatia. Cha kwanza Ambacho kinakuwa kigumu kwa mwanadamu kitunza, neema ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu ni ngumu sana kuitunza neema. Na wakati napozungumzia neema, siseme neema kama ile njia ambayo Yesu amepitia ili apate kuokoa, sababu hata hiyo nayo ni ngumu kuitunza, sababu kuna wakati mwingine hata mtu anashindwa kuelewa wakati neema ya Mungu imemtembelea. Lakini neema ambayo nazungumzia hapa ni kitu cha upekee ambacho Mungu amekupatia wewe. Inakuwa wakati mwingine vigumu kwa mwanadamu kujua kuitunza vizuri. Jambo la pili, utukufu wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu unakuwa vigumu sana. Wakati mwingine inakuwa vigumu kwa mwanadamu kujua kutunza utukufu wa Mungu kwa maisha yake. Ndio maana niliongea hapa juzi nikasema kwamba wakati mgumu wa maisha ya mwanadamu si wakati anapungukiwa kipesa au kivitu, lakini ni wakati Mungu amekutoa kwa kiwango ya chini na kukupeleka kwa ngazi za juu. Hiyo ndio inakuwa wakati mgumu wa maisha ya mwanadamu. Haleluya. Kuna wakati mwanadamu unaweza kuwa ukiwa mtu duni, utaonekana kuwa mtu mnyenyekevu, utaonekana kuwa mtu mtulivu, utaonekana kuwa mtu mwenye kujishusha. Sasa Mungu akakubadilishia tu maisha, anakufikisha kwa kiwango fulani cha maisha ambacho kupata pesa kwako sio shida tena, ambayo umeshajulikana pia na watu. Hiyo ndio wakati mgumu. Nazoea kusema hivi kila mara, mtu mnyenyekevu hatumtambui wakati akingali anapitia bado muda ama wakati mgumu ya maisha yake, lakini mnyenyekevu tutamtambua ni wakati ametoka kwa maisha ya chini na amepanda kiwango cha juu. Hapo ndipo tutakujua kama uko mnyenyekevu. Haleluya. Utukufu. Mtoto wa Mungu, tunaomba Mungu, Mungu na mimi nataka unitukuze. Mungu nataka na mimi uniinue. Mungu nataka na mimi unibariki. Utakapoomba yoyote usikose kumwomba Mungu na kumwambia Bwana, utakaponibariki, utakaponiinua, unisaidie sana nijue kupambana na kuchunga kuwa na moyo mnyenyekevu pia mtulivu. Wakati mgumu ya maisha mwanadamu sio wakati ukingali naishi maisha ya kuwa ufichoni, lakini wakati mgumu ni wakati umekuwa sehemu ambapo dunia, ulimwengu wote mzima inaanza kukutizamia wewe. Sijaeleweka hapo? Unajua kuna kipindi kingine cha maisha unaweza pita ukapita kama mtu duni tu ambaye, na kuna kipindi kingine ambacho ukapita ni kila mtu atajua kwamba umepita. Halo. Sasa huyo ndio wakati mgumu mama yangu. Hapo mwendo utabadilika, namna ya kusema inabadilika, namna yako ya kuishi na watu inabadilika. Haleluya. Mhubiri unayenifuata asubuhi ya leo, wakati mgumu sio wakati ambao wewe ukingali bado mhubiri ambaye unapiga piga mamisteki, lakini wakati mgumu ndio wakati na wewe umeshafahamu sasa kuichana maandiko, unahubiri kila mtu amen, amen, sema baba preach. Huo ndio wakati mgumu. Sasa kuutunza hiyo wakati Ndipo utakuta wengine atakuonyesha kwamba mimi si mhubiri wa kutania, mimi fanya angalisho, mimi si mhubiri wa kutania. Sasa fanya angalisho usije ukageuze bubu. Ambia aliyeko pembeni yako, baki mnyenyekevu mpaka mwisho, ndipo Mungu ataendelea kuinua. Rudia tena umwambie usije ukawe kama vile Nebukadneza. Halo. Ya tatu, kitu cha tatu kigumu kukitunza kwa mtoto wa Mungu, maisha matakatifu. Haleluya. Maisha matakatifu kuyatunza sio jambo rahisi, inabidi kupambana. Hakuna mtu ambaye atakwambia ya kwamba mimi nimeamka na nimesimama, nimeanza kuishi maisha matakatifu na nimeishi maisha matakatifu mpaka mwisho wa maisha yangu. Mtoto wa Mungu, kusudi upate kuishi. Nimefurahia kitu kundi moja imesema hapa, imesema hivi ya kwamba mbegu ili ipate kutoa matunda ni lazima ife. Maisha matakatifu kusudi uyatunze ni lazima ufe. Maisha matakatifu hauyatunzi kama haujakubali kufa. Unajua, wakati mtu ameshakuwa mzoga, ni mzoga mtu wa Mungu, mtu ambaye amekufa tayari, mama maiti, sawa, asante basi, mwanielewe tu. Unajua maiti hata unaweza ukaja wameivika mavazi mazuri meupe, hata unaweza ukuje uikanyage kanyage, maiti iko hapo hapo tu, haina cha kukwambia mbona unanikanyaga. Sababu ni maiti. Hasa na wewe kusudi uishi maisha ya kukubali ukanyagiwe na watu wote, ni lazima ufe. Halo. Kabla haujakufa hauwezi ukakanyagwe. Ingawaje maisha pamoja na Kristo wakati mwingine ni lazima ukanyagwe na watu, upende usipopenda, kuna kipindi ambacho utakanyagwa tu. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, iwa kwa siku za usoni. Acha nikwambie mtoto wa Mungu, kila mtu yeyote ule ambaye ameumbwa na udongo kwa maumbile ya kibinadamu, kila mtu yeyote ndani mwake amezaliwa akiwa na mbegu za kiburi. Hata na mimi ambaye nakuhubiri, ndani mwangu kiasili kunakuwa mbegu za kiburi. Sina cha kujigamba, lakini nazoeaka kila mara kusema hivi, kiburi ni kama hivyo nyele kichwani. Hata unaweza ukapitishe wembe, ni wembe mtu wa Mungu, hata unaweza ukanyoe kichwa na wembe kikawe kama hivyo kipara, kisha siku mbili ukapitisha huko mkono, utasikia kururu, nywele zimekuja tena. Sasa ni wajibu yako kukuwa tayari kila siku na wembe. Halo, lazima uwe chonjo, mama mchungaji, na wembe mkononi. Unapopitisha kwenye kichwa unasema zimekuja tena. Kiburi nacho ni hivyo hivyo.
Lazima uwe makini ukijichunguza na kujua kwamba hapa sio mimi tena, lakini kuna mtu mwingine ambaye amezaliwa ndani mwangu. Sasa siku moja nikaja lazima gari ya mtu mmoja, mtu wa Mungu. Wakati ni lazima gari, ilibidi niende nimchukue mtu bandarini huko kwetu. Sasa wakati nimeenda mchukue huyo ndugu, nimeshamfikisha nyumbani kwake, nimeshamfikisha nyumbani, alikuwa mgeni wangu. Sasa wakati niko sasa narudi njiani, nimeshaweka muziki humo. Sasa nikajikuta ndani mwangu naanza kuumbaumba kutembelea watu ambao hawakukuwa kwenye mpango wangu. Sasa hawakukuwa kwenye mpango wangu kutembelewa, lakini shabaha ya kuwatembelea ni nini? Wanione kama na mimi. Ambia aliyeko pembeni yako kuwa kila mara tayari na wembe wa.
Amen.
Kuna wengine anaweza asiwe na mpango ya kumtembelea mwingine, lakini wakati ameweka nguo nzuri kwenye mwili wake, nimeenda kumtembelea mama fulani. Haukukuwa na mpango wa kumtembelea mama fulani, lakini vazi uliolivaa ndilo limekusukuma ili mama fulani aone kama na wewe umevaa.
Amen.
Ambia tena aliye pembeni yako, kila leo uwe tayari na wembe mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka mambo nayoongea. Bwana tusaidie. Kiburi ni mbegu iliyoko ndani ya mwanadamu. Kusudi upambane nayo lazima, kusudi upate kuitu, upate kuishinda lazima uwe na wembe. Wembe nakwambia nini? Uwe makini, uwe chonjo kwa kujichunguza kila leo, sababu utakachokifahamu Roho Mtakatifu kwa njia hii wala ile, kwa njia hii ale nyingine, Roho Mtakatifu huongea. Wakati umetoka kuwa wewe na mtu mwingine anazalika ndani mwako, Roho Mtakatifu anagonga kengele, ngele ngele, mama fulani haiko wewe tena, hapa kumekuwa mama fulani mwingine ambao umeshaweka kitu. Baba fulani, huu sio wewe tena, lakini kuna kitu kingine ambacho kimeongezeka. Hasa kitakachoongezeka kisiwe kitu cha kigeni, lakini kile kitu cha kimungu ndicho kiongezeke.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha matakatifu kuyatunza sio jambo rahisi. Kuwa chonjo, na kusudi upate kuyatunza ni lazima ufe. Kufa. Mama mmoja huko kwetu alikuwa mjakazi kabisa kanisani, alikuwa na bidii sana. Sasa pamoja na bidii, huyo mama ikafika kipindi sijui alikuwazana na nani, kina mama mwenzake. Sasa mama akasema kuokoka sio kuonelewa. Kuokoka sio kuonelewa. Ni lazima nikuonyeshe ya kwamba heshima yangu ni lazima niitunze. Sikatai kutunza heshima yako, lakini acha Yesu akutunzie heshima, lakini wewe ukubali upondwe naye. Sasa kusudi ukubali hiyo, ni lazima ufe.
Jambo la nne, hiyo ndio ujumbe wetu, namna ya kuitunza muda, namna ya kuitunza wakati. Mtoto wa Mungu, katika kitabu cha Waefeso pale ni Paulo ambaye anaongea na Waefeso, anawaambia hivi: hebu Waefeso, ni lazima mugomboe muda, sababu siku ni zibaya. Mtoto wa Mungu, nitakwambia hivi ya kwamba kwako itakuwa ni hasara kubwa kama utashindwa kuelewa ya kwamba nyakati tunazoziishi ni nyakati zigumu tena zibaya sana. Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie mtoto wa Mungu, unajua kitu, siku tunazoziishi ni zibaya zaidi kuliko siku ambazo wale waliotutangulia wameishi. Acha nikwambie kitu. Unajua mtu wa Mungu, wakati mwingine tunasemaga hivi ya kwamba mitume ndio waliishi nyakati zigumu sana sababu waliuawa, lakini kwa experience kidogo ninayo nitakwambia kwamba sisi tunaishi nyakati zibaya kuliko wakati ya mitume. Amen.
Amen.
Sasa watoto wa Mungu wanakuwa na shida wakati tunaishi nyakati zigumu ambazo ilitubidi sisi kama vile watoto wa Mungu tupate kugomboa muda. Ndio wakati wetu sasa wa kuringa. Wakati ambao ilitubidi sisi kama vile watoto wa Mungu tupate kusimama imara, tupate kupambana ili tuhakikishe ya kwamba tumegomboa muda. Ndio wakati tunakuwa wenye sasa kucheza na wakati. Nitakwambia hivi mtoto wa Mungu, hatuna wakati ya kucheza tena, sababu wakati isha.
Amen.
Unajua kuna neno la Mungu linasema ya kwamba watoto wa giza wanakuwa na hekima kuliko watoto wa nuru. Watoto wa giza wanakuwa na hekima kuliko watoto wa nuru. Mtoto wa Mungu, acha nikwambie kitu. Habari za wakati, acha nikwambie, shetani amezifahamu vizuri kuliko hata watoto wa Mungu. Shetani wakati watoto wa Mungu wanalala, yeye shetani halali. Halali mama, halali. Lakini watoto wa Mungu sisi ndio wakati tunakuwa wenye kusinzia, wakati shetani anatumika very fast, akijua ya kwamba Biblia inasema mkitabu cha Ufunuo ya kwamba anatumika kwa haraka, akijua ya kwamba hana wakati, hana muda mrefu, na anatumika kwa nguvu, kwa bidii, pasipo kuchoka, ili apate kuhakikisha kwamba amewavutia wengi kwake. Mtoto wa Mungu, tunza wakati wako vizuri.
Amen.
Tunza wakati wako vizuri. Ukaangalia leo, shetani kila leo iko kwenye kazi, na kazi ambayo anaifanya, watoto wa Mungu ndio wanakuwa wenye kufaidika na hizo kazi, ili wapate kupumbwazika na waendelee kuangamia na wakose kufanya kile ambacho inabidi wapate kukifanya. Ukaona leo move ni move, eh? Wanaita move, sijui kama nitaisemaje, move hivi ambavyo tunaona kwenye runinga. Na hapo unaweza kuta mtoto wa Mungu kina dada anaweza kaa kwenye runinga karibuni masaa 7. Hii movie hii ilikuwa nzuri, ingine inafuata, ingine ya kufuata. Hii ya leo nasikia ya Wahindi, nafikiri hapa haiko, huko kwetu ndio unasikia 250 season. Asante papa, hiyo ndio nilikuwa natafuta. Season 250, na utasikia kina dada hizo zote tokea kwanza mpaka ya 250 zote anazijua.
Zote kabisa nazichukua. Sasa hata nikwambie, season 100 haujui kukamata muda gani. Haujui kukamata muda yapata gani season 100 ambayo unaifuata, season ya kwanza, ya pili na ikaisha. Mtoto wende tena unitilishi, wende uniwekee ingine hapo, wende uniwekee ingine hapo studio. Na unakuta kwepesi mtu anaweza kufanya saa 4, saa 5 kwenye runinga, lakini saa lisali moja kumuomba Mungu hana, hawezi, ameshachoka. Akesho, kesho, kesho, kesho. Acha nikwambie hivi, mtoto wa Mungu, kesho siyo yako, kesho ni ya Mungu. Kesho kitakachojitokeza kwenye maisha yako haukijui, anayekijua ni Mungu. Kwa hiyo inatubidi kugomboa muda, sababu siku zimekuwa zibaya.
Amen.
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 Saa zingine unasubiri, angetubiri maneno mazuri hapa ya baraka, utabarikiwa. Acha nikwambie, wakati ni pesa. Waingereza wanasema time is money. Wakati ni pesa. Wakati ni kitu cha muhimu sana. Wakati Mungu anakupatia wakati, acha nikwambia kwamba ni baraka yenye Mungu amekupatia. Sasa kusudi wakati ipate kuwa baraka kwako, hakikisha kama umeitunza vizuri. Usiponde muda wako bure. Usiponde wakati wako bure. Unapenda nikwambie kitu? Nguvu unazo kwa miaka 20 sizo hizo nguvu ambazo utakuwa nazo kwa miaka 50. Sieleweki. Narudilia. Nakwambia hivi, kwa miaka 20 unaweza ukapande kwenye gorofa kama vile mjenzi. Kwa miaka 50 hautapanda, sababu umri kadiri umri unavyozogea, kadiri hata namna yako ya maumbile inabadilika. Mtoto wa miaka 20 anaweza kapande kwa gorofa ya 10, anapatia mchanga, mnipe jiwe, anaweka. Wa miaka 50 akapande hicho kiwango, roho inakuwa yenye kuwa na uoga, yenye kutetemeka. Hasa kama haukufanyaka kile ambacho ilibidi ukifanya kwa hiyo umri, umri ukazogea mbele, hautafanya kitu kile. Sieleweki, lakini Roho Mtakatifu anisaidie. Nilitafuta kukuambia nini? Kama vile mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu, wakati yako ambayo inakubidi kumtumikia Mungu kwa nguvu, ndio wakati inabidi umtumikie Mungu kwa nguvu zako zote. Kuna wakati unaweza ukafanya masaa 3 uko nasoma, na kuna wakati itakwambia mimi macho mishipa nimeshachoka, siwezi tena kusoma hivi hizi saa zote. Ni kweli ni bongo? Soko naona hapa leo nilikuwa msomi sana, nilikuwa nasoma karibuni ukurasa 10 kila leo ya Biblia, na mimi nasoma ya kitabu, lakini macho imeniambia hivi, hiyo muda ya kusoma vingi vingi umekwisha. Sasa kusudi usome hata kidogo ubandikize yako hiki. Sasa hiki nacho sikiwezi. Sijui kama inaeleweka mtoto wa Mungu.
Amen.
Nilitafuta tu kukuambia mtoto wa Mungu ya kwamba muda hatuna wa kupoteza. Ni lazima tusimame kama vile watoto wa Mungu ili tupate kufanya kile ambacho Mungu ametuita tuweze kukifanya. Haleluya. Paulo anasema tugomboe muda sababu siku ziko zibaya. Hasa Musa naye yeye anaomba, hasemi tu tugomboe muda, lakini anaiomba katika maombi yake, anasema Bwana utufundishe kujua kuhesabu masiku zetu ili tupate kuweka moyo wetu kuwa na hekima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu, acha nikwambie kitu. Kuna ukweli Karibuni tatu au nne ambayo inabidi upate kuifahamu vizuri kuhusu muda ama kuhusu wakati. Ya kwanza, uikale ukitambua ya kwamba muda haunao wa kutosha, hauna muda wa kutosha. Sababu kuna wakati mwingine mwanadamu anafikiri ya kwamba muda ninao tu wa kutosha, kila leo ninao muda, lakini mimi nakuhakikishia kwa kweli ya Mungu ya kwamba muda haunao wa kutosha, sababu hata Biblia yenyewe inasema kwamba kisha mwanadamu kufanya dhambi, Mungu akasema siku za maisha ya mwanadamu nazifupisha. Kwa wale ambao watakuwa masujaa wataishi miaka 80. Sasa na hiyo 80 inabidi ujue namna unavyotembea na Mungu. Sababu leo uko kwetu ukaona wengi, ukaenda makaburini ukasoma kwenye msalaba, utakuta ni vijana wa miaka 20, 45, 50 ndio wengi ambao wanajaa huko. Sababu maisha ya dhambi, kadiri dhambi zinaendelea kudhihirika, kadiri maisha ya mwanadamu inaendelea kufupika. Hiyo ni ukweli ya kwanza ambayo inabidi upate kuijua kuhusu wakati. Ukweli ya pili, ya kwanza nimekuambia hauna muda ama wakati wa kutosha, unao mchache. Ukweli ya pili, mtoto wa Mungu uikale na kujua ya kwamba muda unao sio wako, ni wa Bwana wa wakati na majira. Ya tatu, uikale na kujua ya kwamba utatoa ripoti ya muda ambao Mungu alikupatia wa kuishi. Umefanyaje wakati ambao mimi Mungu nilikupatia wa kuishi? Umeutumiaje? Haleluya. Muda haunao wa kutosha. Ya pili, muda unaoishi sio wako, ni wa Bwana wa wakati ambaye ni Mungu ambaye amekupatia wakati ya kuishi. Ya tatu, una ripoti ambayo utakayoipana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipoteze muda, mtoto wa Mungu. Usiponde muda wako bure, sababu utaulizwa na Bwana aliyekupatia wakati ya kuishi. Atakuuliza ulifanya nini? Nilikupatia miaka 70 ya kuishi hapa chini ya jua. Kwa hiyo miaka 70 ulifanya nini? Hapo mahali ninapanga, mahali ambapo wamenipangisha hotelini. Kwa kweli nitafuta tu kusema hivi, wamama wachungaji ambao mnakuwa hapa, baba kasafiri, pata wakati ya kushuka kwenye magoti na kumulilia Mungu, kumwambia Mungu, umchunge mume wangu mahali ameenda, ili ameenda mume wangu na arudi akiwa mume wangu. Usipoomba hivyo ataenda akiwa mume wako, lakini kurudi atarudi amekuwa mume wa wengine. Hakieleweki. Nilitaka kusema nini? Mambo ambayo niko naona hapo wakati nimejifungia chumbani, mabinti naona wanatembea kweli, huyu anapita anapita na huyu anarudia, huyu anapita anapita na huyu anarudi, kisha mwishowe nasema hawa mabinti, hii urembo ambao wanauchezesha, wanafikiria kwamba utabaki urembo milele kweli. Kuna wakati urembo utaonekana sababu kingali na umri wa chini, na kuna wakati miaka itakwambia hii urembo inabidi mimi wakati ni uponde ponde. So unaona bibi yetu huko hapo, kwa umri wa miaka 20 huyu mama alikuwa ni mama mrembo tu sana, lakini sasa leo wakati imeregeza mwili, unaanza kurudia hata kama vile mtoto mchanga.
Akili zinaanza rudia kama vile akili za mtoto mchanga. Na kuna wakati alibeba kina mama mgongoni, na kuna wakati juu wakati imeshamponda mama ndiye atakayembeba mgongoni. Haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu, hapana kuchezesha muda, hapana kucheza na muda, sababu muda hatunao wa kutosha. Na mwishowe Bwana atatuuliza ulifanya nini? Utamupa ripoti kumwambia Bwana nilifanya hiki, Bwana nilifanya hiki, Bwana nilifanya hiki. Naye atakwambia karibu, njoo mwanangu, umekuwa mtumishi mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika jambo moja mbili tatu, sasa acha uingie katika raha ya baba yako. Watu ngapi ambao wanaangamia katika ulimwengu huu, watoto wa Mungu? Na sisi kama vile ambao tumejaliwa neema ya kuokolewa na Mungu, Mungu ametupatia nguvu, ametupatia akili na ametupatia kila kitu, lakini tunapachika mikono, hatufanyi kitu kwa ajili ya huyo Mungu. Utaulizwa, nitaulizwa, tutaulizwa. Tumia muda wako, tumia wakati wako vizuri, sababu siku ni zibaya sana. Yesu pale katika kitabu cha Yohane sura 9 mstari wake wa 4, Biblia inasema, Yesu anasema hivi, mtu wa Mungu, ni lazima nifanye kazi ya yule aliyenituma bado ikingali mchana, sababu usiku unakuja ambaye hakuna yeyote ataweza kufanya kitu chochote kile. Hapa usiku mimi natafuta kuongea nini? Usiku ambao Biblia inazungumzia hapa ndio hiyo wakati ambao inakuwa ni wakati mgumu ya maisha ya mtu, ambao mtu hana tena nguvu ya kufanya kile ambacho ilibidi apate kukifanya. Haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu, gomboa muda, fanya kile ambacho kinakupasa kufanya bado kingali na nguvu. Tumikia Mungu kabla kingali na nguvu. Somesha watoto, shughulikia watoto bado kingali na nguvu. Fanya kile ambacho nakubidi kufanya bado kingali na nguvu.
Amen.
Biblia inasema tena kitu, inasema hivi ya kwamba kuna wakati ambayo hautakuwa na uwezo tena kuweza kujivalisha mkanda mwenyewe, itabidi sasa ni mwingine ndio apate kuvalisha mkanda. Hiyo ni wakati ya usiku. Ni wakati ambapo nguvu zote zimeshaisha, akili zimeshapunguka. Sasa Mungu anatuomba wakati bado tukingali na muda, wakati bado tukingali na nguvu, wakati bado akili zikingali timamu, lazima tupate kumfanyizia Mungu kile ambacho inabidi kufanya. Wakati ya kuhubiri, wakati ungali na nguvu za kutembea na kwenda kutangaza Injili. Ndiyo maana mimi nimeshasema hivi, mtu wa Mungu, sababu katika maombi yangu nimeshamwambia Mungu, nataka nikutumikie katika maisha yangu, pia nikufuate, nisikutumikie tu nisikutumikie tu, lakini nisikufuate. Nikutumikie pia nikufuate, nikutumikie pia nitembee katika nyayo zako, nikutumikie pia nitembee katika uga wako, nikutumikie pia nitembee katika njia, katika mapenzi yako, na hiyo mpaka kufa.
Amen.
Nimefikia wakati, mtu wa Mungu, nimwambia Mungu, hata wakati muda wangu wa kulala inabidi nipate kupunguza wakati wa kulala. Kama wengine watalala masaa 6, mimi nilale masaa 3. Saa 3 nikimulilia Mungu kwa ajili ya ule, kwa ajili ya kina kile, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya hiki. Saa 3 ndio nipumzike, sababu inabidi nipate kujiwekea akiba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya kile ambacho kinakupasa kufanya, mtoto wa Mungu, bado kingali na nguvu. Inabidi nifanye kazi ya yule aliyenituma bado ikingali mchana, sababu siku nakuja ambayo hakuna yeyote ataweza kufanya kazi. Usipoteze muda wako bure.
Unajua namna ambao unaweza kupoteza muda wako. Kuna watu ambao ukamuuliza wewe mpango wako ni upi? Mpango wako ni gani? Hana mpango. Yeye anaamka tu asubuhi, anaanza na safari. Ukamchukua ukamwambia, "Eh bwana, unisindikize kwa mafulani," tayari tunaenda. Ukamalizana na huyo, unisindikize kwa mafulani, tayari tunaenda. Na huko hakuna cha maana atakachokifanya. Sababu gani? Hana mpangilio fulani ambao ameweza kupangilia. Mtoto wa Mungu, ukaangalia, nilikuwa nikichunguza siku moja, naangalia, naona siku hapo mbeleni ulikuwa nakuta mtu wa Mungu mchana ulikuwa unaonekana kuwa mrefu, mwaka ulikuwa unaonekana kuwa mrefu. Angalia sasa kwa leo hapa tunafukuzia mwisho wa mwaka tunafukuzia mwisho wa mwaka, lakini mwanzo wa mwaka wa 2024 ilikuwa kama hapa jana tu, lakini leo tunakuwa mwezi wa 10, mwezi wa 9, tunafukuzia mwezi wa 10, wa 11, mkesha mwezi wa 12 mwaka 25, tunasherehekea mwaka mpya, mwaka mpya. Sawa tu usherekee mwaka mpya, lakini unajua kwamba unasherekea pia mwaka mmoja ambao unakuponda, hakieleweki.
Ndiyo.
Ni mwaka mpya, lakini ni mwaka ambao unakusogeza kwenye nafasi ambapo unaenda kuchoka. Piga hesabu, nimefanya nini? Naamka asubuhi naomba, naamka saa 9 naomba mpaka saa 11, saa 11 napanga jinsi nitaenda kazini, napanga kila kitu. Mtoto wa Mungu, hapana kuishi kiasara hasara.
Kweli.
Panga kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna wakati mwingine nakuanga nakaa nyumbani, hata mke wangu anaona anasema, papa unatumika sana. Namwambia acha nitumike kabla Mungu akingali ananipatia nguvu za kutumika. Ni lazima nitumike. Haleluya. Mtoto wa Mungu, sina mengi ambayo nimekuletea, lakini nilikuja kukuambia ya kwamba ni lazima tujue kutunza wakati ambao Mungu atupatia, sababu siku zinakuwa zibaya. Wakati wako wa kufanyizia Mungu kila ambacho inabidi kufanya. Nilifurahia mama, sijui kama ni mama moja hapa aliongea. Aha, ni dada moja ndiye aliongea hapa. Akasema sababu ya Mungu kukuokoa, Mungu akukuokoa ili upate kwenda mbinguni tu, lakini Mungu alikuokoa ili upate kumtumikia. Na ninaongezea, naendelea kusisitiza, naendelea kukazia, kukuambia kwamba kama Mungu angali nakupatia hata afya na nguvu, ni sababu Mungu anatarajia service kwako.
Ndiyo.
Mungu anatarajia kwako kazi. Ndio maana anakupatia nguvu. Na wakati ataona kwamba hana tena faida na wewe, ama wakati ataona kwamba kazi yako, mission yako imeisha, tayari atakuvuna urudi kwake. Ya kusema nguvu unazo, mtoto wa Mungu, sio za kuchezesha. Wakati unayo sio wa kuchezesha, muda unao sio wa kuchezesha, ni muda ambao inakubidi uweze kumfanyizia Mungu kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa acha nimalizie haraka haraka hapa. Ni namna gani unaweza kupoteza muda wako bure? Namna gani? Kwa njia gani unaweza kupoteza muda wako bure? Ya kwanza andika, ukafanya kile ambacho haikupaswa kufanya, ni kupoteza muda bure. Nirudilie, namna ambayo unaweza kupoteza muda wako bure ndio huu, ndio hii. Ukafanya kile ambacho haikupasi kufanya ni kupoteza, unapoteza muda bure. Wakati ningelipaswa kujifungia chumbani, Moja ama masaa mawili nikiongea na Mungu, lakini hiyo masaa mawili nakaa mbele ya runinga nikifata mamovie season 1, season 2, season 3. Unapoteza muda bure. Mtoto wa Mungu, fanya kile ambacho inakubidi ukifanya kwa wakati inakubidi ukifanya. Kama ni wakati yako ya kusoma neno, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, jifungie chumbani, soma neno. Kama ni lisali zima, utakuwa umegomboa muda. Namna ya pili, ya kwanza nimesema kufanya kile ambacho haikupase kufanya. Namna ya pili ya kupoteza muda bure ni kufanya kile ambacho inakupasa kukifanya, lakini unakifanya vibaya. Kufanya kile kinachokupasa kufanya, lakini unakifanya vibaya ni kupoteza muda bure. Kufanya kile kinachokupasa ukifanya, umekigundua ndio, lakini haukifanyi vizuri, unakifanya vibaya. Katika kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa 6 hadi 8. Warumi sura 12, mtu wa Mungu, mstari wa 6 hadi wa 8.
Biblia inasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
Aha. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali
kwa kadiri ya neema mliyopewa,
kwa kadiri ya neema tuliyopewa.
ikiwa unabii,
Ndiyo hiyo mama.
tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Ikiwa umepewa kipawa cha unabii, uitoe unabii hiyo kwa kadiri ya imani.
Mstari wa 7, ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake,
Aha. Mwenye kufundisha akae, ajifunze, asome maandiko ili apate kufanya huduma wake wa kufundisha vizuri.
mwenye kuonya katika kuonya kwake,
Umegundua ya kwamba nimepewa kipawa cha kuonya. Sijui ya kwamba unajua kwamba hata kuonya nayo ni kipawa ambacho Mungu amekupa. Kuna mtu ambaye anaweza kumkuta mtu akiwa katika makosa, lakini akakaa mbele zake na akaanza kumuonya moja, mbili, tatu, unakuta huyo mtu anarudia kwenye njia yake. Hasa nasema kama umepewa hicho kipawa na ukitumie. Endelea mama.
mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Mwenye kusimamia asimamie kwa bidii, wala asisimamie kwa uregevu, na mwenye kurehemu aifanye kwa furaha. Ndiyo hii nimesema kwamba namna nyingine ambayo unaweza kupoteza muda wako bure, umegundua kile ambacho Mungu amekuita upate kifanya, lakini haukifanyi jinsi ipasavyo, unakifanya vibaya. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia 48 mstari wa 10, alaaniwe atakayefanya kazi ya Mungu kwa namna mbaya ama kwa uregevu. Haleluya. Na namna nyingine ya kupoteza muda, namna nyingine ya kupoteza muda ni kufanya kile ambacho inakubidi ukifanya, lakini haukifanyi kwa wakati. Fanya hiki leo, okay. Naona kama hivyo leo nina mambo mengi, kesho, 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 ni kupoteza muda bure. Mtoto wa Mungu, kwa machache ni hiyo ambayo Mungu amenipa nipate kuletea kama vile ujumbe kukuambia kwamba ni lazima tugomboe muda, ni lazima tujue kutunza muda au wakati ambao Mungu ametupatia. Basi Mungu abariki neno lake lipate kuwafalia, litufalie sote. Asante.